Wazo la biashara limekuja, ulifanyii kazi, unamfunga Roho Mtakatifu. Wazo la maendeleo limekuja, ulifanyii kazi, unamfunga Roho Mtakatifu. Hilo ni dokezo. Roho Mtakatifu kazi yake ni dokezo. Vitu vizuri vyote vilivyofanyika duniani ni kazi ya Roho Mtakatifu. Naomba tumpigie makofi. Aliyevumbua saa aliona, alikuwa na sali kanisani, akaona pendulum inafanya hivi, imefungwa taa, akaanza kuhesabu mapigo, akapata wazo la kuvumbua saa. Ni dokezo, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Vitu vizuri vyote vikitumika vibaya, hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu. Internet, kazi ya Roho Mtakatifu. Facebook, kazi ya Roho Mtakatifu. Aliyevumbua Facebook angepata wazo akanyamaza, tusingekuwa nalo. Aliyeleta hili wazo la M-Pesa alilipeleka kampuni moja, akawaambia nina wazo, tunaweza tukapitisha hela namna hii. Wakasema you are joking, kuna kitu kinakosa. Hilo wazo wakalitupa pembeni, kampuni ya Safaricom ikalichukua. Sasa hivi dunia yote iko kwenye M-Pesa, HaloPesa, Airtel Money, lakini ni wazo. Huyu asingeliendeleza lingepotea. Ni kumfunga Roho Mtakatifu. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu ya kutukumbusha. Kushindwa ni kona, sio mwisho wa barabara. Pointi ya tatu, kushindwa ni kuchelewa, si kuzidiwa na nguvu. Kushindwa ni kuchelewa, si kuzidiwa na nguvu. Mwaka 1879 kuna mtoto alizaliwa. Mama yake alikuwa mfanyabiashara maskini wa Kiyahudi. Akiwa mtoto aliteswa sana sana na hali ya kutojiamini ambayo inaitwa inferiority complex. Kwa Kiswahili kizuri inaitwa udhahiri, ni unyonge mkubwa, inferiority complex. Hii ilitokana kwa vile alikuwa ni Myahudi. Kuna watu alipokuwa anakaa waliokuwa wapendi Wayahudi, akawa anajisikia vibaya. Ilimchukua muda kujifunza na kuelewa mambo. Mwalimu mmoja akamwambia, humu kwenye kichwa una akili, una mafuta mafuta, una mafuta mafuta, una akili. Mwaka 1895 alishindwa mtihani wa kuingia chuo cha ufundi huko Switzerland, lakini mwaka uliofuata akashinda. Alikuwa mzuri sana katika somo la hisabati. Mwalimu wake alijaribu kumwambia aache shule, akisema hautakuwa mtu wa maana maishani. Akukata tamaa. Alijua kushindwa ni kuchelewa tu, sio kuzidiwa na nguvu. Kilichobaki ni historia. Alipata shahada ya uzamivu toka chuo kikuu cha Zurich. Licha ya elimu yake hiyo, alipata kazi katika ofisi ya Ataza. Ataza ni hati ya kisheria yenye kumkataza mtu au kampuni isiige kazi ya mtu au kampuni nyingine iliyogundua. Alikuwa ni nani huyo? Alikuwa ni mvumbuzi wa nadharia isemayo kwamba vipimo vya mwendo, nafasi na wakati vinawiana. Inaitwa theory of relativity. Na huyo si mwingine, ni mtu mwenye akili sana, Albert Einstein, mmoja wa watu wenye akili sana duniani aliyewahi kuishi duniani. Lakini aliambiwa na mwalimu, kichwani una chochote, una mafuta mafuta tu. Lakini akafanya uvumbuzi mkubwa sana. Ni mtu anayeheshimika katika taaluma. Albert Einstein hakuamini katika kushindwa. Kuna kila mara sababu ya kuamsha mikono. Hakuna jambo linaloitwa kushindwa isipokuwa kwa wale wanaoamini na kukubali kushindwa. Pili, Albert Einstein alijua kutangulia sio kufika. Huenda una mtoto wako imemchukua muda kuandika A, E, I, O, U. Nakwambia usikate tamaa, usikate tamaa.
Unaenda kwa jirani unakuta katoto kenye umri wa mtoto wako kanajua kuandika A, E, I, O, U. Wewe unarudi nyumbani unamtazama mtoto wako unafikiri hiki kichwa kina matatizo. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kuchelewa, mtu anaweza akachelewa lakini akawahi. Ipo siku unaweza ukajua anajua zaidi ya yule. Kwa hiyo usikate tamaa. Albert Einstein akufanya vizuri, lakini baadaye mambo yakaenda vizuri. Tuna mtu mwingine ambaye anatufundisha juu ya hili, ni mwizi msalabani. Mwizi msalabani alichelewa kuongoka, yani kuongoka, na akamuomba Yesu akasema, yeye Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Luka sura ya 23 mstari wa 42. Ilikuwa sala yake ya kwanza maishani na sala yake ya mwisho. Na Yesu akamwambia, amina nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Aliiba mbingu siku ya mwisho. Lakini huwezi ukaja hapo ukasema, Father, kama ni hivyo na mimi hata kanisani siingii, na mimi nitaiba mbingu siku ya mwisho. Bahati ya mwenzako isikulaze mlango wazi. Bahati ya mwenzako isikulaze mlango wazi. Kuna katoto nilikamwambia akasema, haya mambo unayoyafanya wewe utaingiaje mbinguni? Yaani usali ufanye nini? Kasema kuingia mbinguni ni rahisi sana. Nitakapofika mbinguni nitamsumbua Petro, nitamkasirisha, nitafungua mlango, nitafunga, nitafungua mlango, nitafunga, nitafungua mlango, nitafunga, mpaka Petro akasirika ananiambie, kama unaingia uingie, kama unatoka toka. Sema hapo nitaingia kwa haraka. No. Lazima kujiandaa. Bahati ya mwenzako isikulaze mlango wazi. Lakini kuna uwezekano huyu alikuwa amechelewa, huyu alikuwa amechelewa lakini akafanikiwa. Nakumbuka wakati namuuguza mama, alikuja nesi mmoja akamwamsha mgonjwa, akasema amka, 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 amka. Huyu akaamka kwa shida, akasema una shida gani nesi? Akasema amka unywe dawa za usingizi alizokuandikia daktari, nimechelewa kukuletea. Akasema mbona nimeshalala, usingizi gani mnataka? Nesi alichelewa. Ningeomba katika maisha, kama umeshindwa kitu fulani, huenda ndoa yako ilivyoanza sivyo ilivyo, umeshindwa kabisa. Huenda hamna mwenzako, una mwenzako. Huenda ulishindwa form 4, huenda ulianza biashara fulani ukashindwa, ulianza jambo fulani ukashindwa. Naomba usijitazame kwa kujidharau. Nikwambie kitu, hiyo ndio pointi yetu ya nne. Kushindwa ni tukio, sio mtu. Kushindwa ni tukio, sio mtu. Kushindwa ni tukio, sio mtu. Katika watu walioshindwa katika Biblia ni Simoni Petro. Walivua samaki usiku kucha, ni wataalamu wa kuvua, wanajua wapi samaki wanapatikana, lakini usiku kucha wakashindwa kupata samaki. Akaja Yesu fundi seremala, akawaelekeza wavuvi, wataalamu wa kuvua, akasema tweka upande huu. Wakapata samaki wengi. Petro aliposhindwa, jina lake alikubadilika kuitwa Mr. Kushindwa. Petro akuitwa ndugu Kushindwa. Petro ni Mtakatifu Petro. Nukta, full stop, period. Kwa hiyo kushindwa sio jina lako. Kushindwa ni tukio, ni eventi. Wewe sio kushindwa. Kwa hiyo sio unajitazama ulishindwa kitu fulani unajidharau. Watu wanasema jamani, wenye mawazo tunaomba aongee kwenye kikao. Wewe unajidharau kwa sababu ulishindwa form 4. Wanasema jamani, mwenye maoni atupe maoni. Wewe unyoshi mkono unajidharau. Na hapana, hapana. Hiyo ni tukio lilitokea, ulishindwa, lakini wewe sio Mr. Kushindwa, wewe sio Mrs. Kushindwa, wewe una future yako na kwambia utashinda. Acha kujidharau, acha kujidharau.
Acha kujidharau. Mungu wetu Yesu wetu ni mshindi. Acha kujidharau. Simoni Petro alikuwa na kampuni ya uvuvi inaitwa Simon and Andrew Fishing Company. Usiku kucha wa kupata chochote. Na akasema, Bwana mkubwa, tumefanya ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Na kuna wimbo unaimbwa kuhusu hiyo, sio kama mnaufahamu. Bahati mbaya mimi sio mzuri wa kuimba. Kuna wimbo unaoimbwa, Bwana tumefanya ya kutosha usiku kucha tusipate kitu. Kuna mtu yeye anayeufahamu anaweza akatuwekea, labda wengine wakaimba kidogo. Unaweza ukaweka hata kabeti kamoja tukasikia. Mnaofahamu ule wimbo eh? Usiku kucha hatukupata chochote. Siku nyingine nitawaletea, nitakuwa naleta nani ya hapa naiweka. Maneno hayo yanaweza kuwa midomoni mwa kila mtu. Nimefanya hili sikupata chochote. Mikononi mwa mwanasiasa, mdomoni mwa daktari, mdomoni mwa mvuvi, mdomoni mwa mwanafunzi, sikupata chochote. Lakini ngoja nikwambie, kikubwa ni kupata somo. Kukosa njia sio vibaya sana. Unajua njia. Kukosa njia ni somo gani umejifunza? Naomba msikilize vizuri. Mwalimu aliuliza, nani anaweza kuniambia tofauti kati ya maisha na mwalimu? Mwalimu aliuliza, nani anaweza kaniambia tofauti kati ya maisha na mwalimu? Mwanafunzi akajibu, tofauti kati ya maisha ni hii: mwalimu anakufundisha, baadaye anakupatia mtihani, lakini maisha yanakupatia mtihani, baadaye yanakufundisha. Ndiyo tofauti. Maisha yanakupatia mtihani, baadaye yanakufundisha. Ina maana uliposhindwa ni maisha yamekupatia mtihani. Kikubwa ni lile somo ulilolipata, nimejifunza nini? Wahaya wana methali inasema, tindi shubira banarugo mkoti omgomborora, yani sitarudia, anakuwa anatoka kotini. Yani lile somo unalolipata katika kushindwa likusaidie katika maisha. Umejifunza nini? Kushindwa ni tukio, sio mtu. Tunasoma Mithali ya 24 mstari wa 16, kwa maana mwenye haki huanguka mara 7 akaondoka tena, na mtakatifu ni yule yule anayeanguka mara 99 na kuamka tena. Kushindwa ni tukio, sio mtu. Nelson Mandela alisema, msinihukumu kwa mafanikio yangu, ni hukumu kwa idadi ya kuanguka kwangu na kuinuka kwangu. Nelson Mandela. Lakini haitwi bwana kushindwa, anaitwa icon ya kutokata tamaa. Na kipimo cha mafanikio ni vikwazo unavyovivuka wakati unapoanguka. Na mtakatifu anaanguka mara 99 na kuinuka mara 100, tunamuita mtakatifu. Anayeanguka mara 8, mara 7 na kuinuka mara 8, tunamuita mtakatifu. Kushindwa ni fursa ya kuboresha. Siri ya maisha ni kuanguka mara 7 na kuinuka mara 8, na unapoinuka unaboresha. Kushindwa ni fursa ya kuanza tena, sasa kwa akili. Thomas Edison aliyevumbua balbu na vitu zaidi ya 1000, karakana yake iliungua Desemba mwaka 1914 huko West Orange. Thomas Edison alipoteza vifaa vyake vyote vya thamani na dola ya mamilioni na rekodi za kazi zake zote. Asubuhi iliyofuata alitembea kwenye majivu akisema, kuna jambo la thamani katika maafa, makosa yetu yote yanachomwa, sasa tunaweza kuanza upya. Alikuwa ni Thomas Edison. Kuna mama mmoja alizaa watoto 22. Mtoto wake wa 20 alipata shida kubwa sana. Alipokuwa na umri wa miaka 4 alipatwa na nimonia, baadaye na homa ya vipele vyekundu ambayo ilimwacha na mguu wa kushoto uliokufa ganzi.
Akiwa na umri wa miaka 9 alikuwa anatembea na chuma kimefungwa kwenye mguu. Chuma akakiondoa. Madaktari walikuwa wamesema hawezi kutembea. Akaanza kufanya mazoezi, anatembea. Anafanya mazoezi, anatembea. Baada ya miaka michache akaingia kwenye mashindano ya kukimbia, akawa wa mwisho. Mwaka uliofuata akaingia, akawa wa mwisho. Mwaka mwingine uliofuata akawa wa mwisho. Mwaka mwingine akawa wa mwisho. Karibu miaka 4 anakuwa wa mwisho katika riadha. Kilichotokea siku moja alishinda kwenye riadha, ikampatia kwamba naweza nikashinda. Alafu akashinda tena, akaingia kwenye mashindano makubwa kwenye Olimpiki, akajizolea nishani za dhahabu 3 miaka tofauti. Makofi kwa Mungu. Huyu anaitwa Wilma Rudolph. Mnaweza mkagugo mkampata Wilma Rudolph. Madaktari walisema uwezi ukatembea, akasema sitatembea tu nitakimbia, sitakimbia tu, nitaingia kwenye Olimpiki, na akapata nishani. Hiyo ni mifano naisema katika maisha. Usikate tamaa, usikate tamaa. Nakumbuka nilikuwa na padri na kaa naye, Padri Laurent Rugarabamu, walimkata miguu yake yote miwili, lakini akiwa amekata miguu yake yote miwili hakuna siku alikosa kuadhimisha misa. Hivyo hivyo anavishwa mavazi yake, alipokaa anasema niletee vitabu, Mungu alinichagua niwe padri na kazi yangu mojawapo ni kuadhimisha misa. Ana miguu miwili lakini anaadhimisha misa. Huo moyo ndio inabidi tuwe nao, na tunauona moyo katika mwana mpotevu, Luka sura ya 15 mstari wa 15 na 17. Mwana mpotevu akafika mahali akaanza kufikiria, nyumbani mbona watu wanakula na kusaza, mimi natamani chakula cha ng'ombe hapa, nitarudi kwa baba nimwambie baba nimekosa. Akaboresha hali yake kwa kubadili mtazamo. Na baba alipofika asema, leteni upesi vazi lililo bora mkamviche. Unapojifunza kuendesha baiskeli unaanguka, unapanda tena unaanguka. Wewe boresha. Kuanguka ni fursa ya kuboresha, kushindwa ni fursa ya kuboresha. Kushindwa ni mafunzo katika mtalaa wa Mungu, curriculum, mtalaa wa Mungu, sivyo? Curriculum. Yaani Mungu ana silabasi yake. Mungu ana mtalaa wake. Hata kwa Mtakatifu Petro, Mtakatifu Petro alishindwa kabisa, akamkana Yesu. Na huyu ni papa wa kwanza, na Yesu alimtegemea aliongoze kanisa, lakini akashindwa. Kumbe ni Mungu alimwacha ashindwe ili amfinyange finyange wengine watakaposhindwa, au anaelewa maana ya kushindwa. Na huyu ndo kiongozi wa kwanza wa kanisa, anashindwa. Aya. Jambo la pili, kuanguka kwa Petro kunahuzunisha sababu alionywa. Tunasoma Marko sura ya 14 mstari wa 30. Amina kuambia leo hii usiku kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Enjubwera giretea tabwato. Alionywa. Tatu, dhambi yake ilifuata muda mfupi baada ya kiapo chake cha uaminifu. Alisema hata ikinipasa kufa pamoja nawe sitakukana. Marko sura ya 14 mstari wa 31. Nne, dhambi ya kumkana Yesu ilikuwa na viwango mbalimbali. Kwanza, Petro alipoulizwa alisema sijui wala sielewi usemalo. Walipomwambia wewe ni mmoja wapo, alisema sijui na wala sijui, sielewi usemalo. Mara ya pili akakana tena. Mara ya tatu akahapa na kulahani. Unaona? Yaani hata angempiga yule mwanamke makofi. Sema mama, ulishawahi kupigwa? Mimi Sasa huyo ni papa wa kwanza. Tano, umbali alipokuwa Yesu na Petro ni karibu. Yaani wakati anasema hayo yote, Yesu alikuwa anahukumiwa karibu, yaani walikuwa karibu. Ndio maana wakati mwingine kuwa karibu na kanisa Sio kwamba uko mbali na Mungu. Unaweza ukawa karibu na kanisa lakini uko mbali na Mungu. Kanisa liko karibu lakini mtu asali. Yuko karibu na kanisa lakini yuko mbali na Mungu. Na alikuwa karibu na Yesu yuko karibu. Sasa akaanguka Petro. Akaanguka. Lakini Mungu, huo ndo kushindwa ni mafunzo katika mtalaa wa Mungu. Katika silabasi yake kuna kushindwa ili unyenyekee kidogo, ili uwaelewe wale wanaoshindwa katika maisha. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili akiongelea juu ya Mtakatifu Petro alisema hivi: kupitia kudhalilishwa na tendo la kumkana Yesu na wingi wa machozi ambayo yalimtakasa kwa ndani, Simoni aligeuka Petro, yani mwamba, akiimarishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mara tatu alimwambia Yesu kuwa anampenda na alipewa wajibu wa kutunza kondoo wake. Na alisema, Simoni, Simoni, angalia shetani ametaka kuwapepeta ninyi kama ngano, lakini mimi mwenyewe nimekuombea ili imani yako idumu, nawe baada ya kuongoka uwaimarishe ndugu zako. Na Simoni Petro hata alimshauri vibaya Yesu, mpaka Yesu akisema, rudi nyuma yangu shetani. Hii imenikumbusha mwanamke mmoja alienda kununua nguo ya Krismasi, akanunua nguo ya bei kali mpaka akaacha deni. Alipomwambia mume wake, mume wake akasema, jamani, nimeacha deni la 120,000. Akasema, kwa nini ununue nguo ya namna hii? Huyu akasema kishawishi kilikuwa kikubwa. Akasema, si ungekiambia kishawishi rudi nyuma shetani? Akasema, nilikiambia shetani alipokuwa nyuma akaniambia kwa nyuma unapendeza sana. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hii nguo. Petro na yeye aliambiwa rudi nyuma shetani. Soma Yeremia sura ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. E Mwenyezi Mungu, wewe umenidanganya, nimekuwa mtu wa kuchekwa, kila ninaposema kitu nalalamika, ukatili na uharibifu. Maana kwangu kutangaza neno la Mwenyezi Mungu kwanifanya nishutumiwe na kudhihakiwa kutwa nzima. Yeye alikuwa anatangaza mabaya tu, inaitwa Jeremiah complex. Wapendwa katika Kristo, ninachopenda kuambia kwa ufupi, kushindwa ni vijiria ya kushinda. Kushindwa ni maandalizi ya kushinda. Kuna baba mmoja alikuwa na ndoo mbili, alikuwa anazinyanyua toka mtoni. Anapokuja kufika kwake, ndoo moja maji yanakuwa nusu, nyingine ilikuwa inavuja. Ndoo inayovuja ikaanza kulalamika, ikasema, mimi mbona navuja, mbona ninanyufa? Baadaye huyu mtu akaiambia ndoo, ulipokuwa maji hayo unayolalamika, tulikuwa tumepanda maua, na kila ninapopita hayo maji hayo yanamwagilia maua. Angalia maua yetu yanavyopendeza. Nachotaka kusema, kushindwa kwako huko Mungu anaweza akakutumia, linaweza likawa somo kwako au somo kwa wengine. Kushindwa kwa Petro kulimnyenyekesha Mungu. Mungu kabla hajakunyanyua anakuweka shimoni. Mungu kabla hajakukweza anakuweka chini, ili akikuinua kule kukuinua kuonekane kuko juu kama walivyokuweka chini. Naomba katika maisha usikate tamaa, katika maisha usikate tamaa. Tunaye Yesu. Yesu ndiye Alfa na Omega. Yaani neno Alfa ni A na Omega ni Z. Yesu ni AZ wetu, yaani ni Alfa na Omega. Ngoja niwaambie, ukisoma kitabu cha Ufunuo, ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, sura ya kwanza mstari wa 8, kitabu kinasema, mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana. Ni Alfa na Omega. Mimi sijui we jina lako lina herufi ngapi? Ulishahesabu herufi za jina? Je, unafahamu jina refu katika familia yako? Mimi ninachokifahamu katika historia ya dunia, hakuna mwenye jina refu kama binti Arthur Pepper. Msichana huyu baba yake alimpatia majina 26, yani jina lake. Tunaposema jina lako ni nani, mimi mtu akiniuliza mimi jina lako ni nani, mimi jina langu ni Faustine Mwikira Kamugisha, sivyo?
Ndilo jina langu. Sisemi majina yangu ni matatu. Jina langu ni sivyo. Sasa huyu baba yake alimuita jina hili, ngoja niwasomee. Alimuita jina lake Anna, Berta, Cecilia, Diana, Emily, Fanny, Gertrude, Ipasia, Ines, Jane, Kate, Loisa, Maude, Nora, Ofelia, Quince, Rebecca, Sara, Teresa, Ulisie, Winifrida, Xenophon, Yeti, Zuesi, Pepa. Wow. Ndio ilikuwa jina lake. Yaani mama yake akitaka kumuita ili amtume kitu, kuja kumaliza hilo jina anasahau kitu anachotaka kumwambia. Ndilo lilikuwa jina lake. Lilikuwa na herufi 26. Lakini Yesu na yeye jina lake ni kama hivyo, yani ni Alfa na Omega, A hadi Z, ni Alfa na Omega. Yeye ashindwi kitu, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni mwanzo na mwisho. Naomba unapokata tamaa, jua Yesu ni mwanzo na mwisho. Katika sala padri akiwa nani, shemasa akiwa wanampadirisha, askofu anasali hivi: Mungu aliyeanzisha kazi hii na aikamilishe. Yaani katika kila kitu Mungu ni Alfa na Omega. Katika ndoa yako Yesu ni Alfa na Omega. Katika shule zako Yesu ni Alfa na Omega. Katika biashara yako Yesu ni Alfa na Omega. Katika shamba lako Yesu ni Alfa na Omega. Yeye aliyeanzisha akamilishe. Usikate tamaa. Tunaye Yesu mshindi. Pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Watu wataitambua jana yako, watu wataijua jana yako. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.